Wakandarasi, tafadhali, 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 thamani ya pesa ya umma. Hicho ndio kitu kikubwa ninachokiomba kwenu. Thamani ya pesa ya umma. Pata faida kidogo yenye heshima, lakini pata faida kidogo kwa ajili ya kujenga nchi yako, kwa sababu kadri unavyofanya kazi bora hapa ndivyo unavyojenga nchi yako. Tungeshindwa kufanya, wenzetu ambao wameshindwa kupata mapato ya ndani na kuanza mradi wamekosa miradi mingine. Kwa hiyo mimi nione tunakwenda. Mheshimiwa Diwani, niwapongeze kwa jambo hilo, mmesimamia vizuri halmashauri kuhakikisha kwamba fedha za ndani zinaingia katika mradi. Na niwapongeze Wanakongowe na hususan Wanaungindoni kwa kutunza ile eneo. Maana yake lingekuwa limeshauzwa uzwa holela kwa viongozi waliotangulia, leo tungekuwa hatuna mahali pa kujenga. Ndio maana kila siku tunasema na tunawaambia wenye viti wetu na watendaji wa mitaa, ni muhimu sana kutambua maeneo ya huduma za jamii katika maeneo yetu, kwa sababu kama hivi tunapambana kule, serikali inasema wanataka kufanya maendeleo, huna mahali pa maendeleo, na yenyewe inakuwa ile ni tatizo. Sasa kilichokuwa kinakuja kwako kinaweza kikapelekwa mahali pengine kwa sababu ya hata kwenye hospitali ya wilaya ile tulipambana mwanzo, tukasema tungejenga Kongowe, lakini kwa sababu ya eneo lilikuwa finyu, basi tukaamua iende tena eneo lingine ambalo lilikuwa wazi, na kama unavyoona sasa hivi tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo ni kweli pale pasingetosha. Kwa
Mradi ulisitishwa tena kutokana na gharama za ujenzi kuwa kubwa ambao uligharimu shilingi milioni 479 bila senti na kiasi kilichotengwa kilikuwa ni milioni 400. Kwa maelekezo ya ujenzi wa majengo manne ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje, jengo la wazazi, jengo la maabara, jengo la mama na mtoto. Utatuzi. Mheshimiwa Mbunge, changamoto hizi zilitatuliwa na mkurugenzi pamoja na wataalamu wa idara ya afya, idara ya uhandisi na idara ya manunuzi kwa maelekezo ya fedha hiyo Tanzania shilingi milioni 400 kujenga majengo matatu ambao mchangano wake ni kama unavyoonekana hapa chini. Jengo la wagonjwa wa nje vifaa ni milioni 158,229,000 na
Kwa hiyo amebakiza milioni 75 kukamilisha fedha yote ambayo inatakiwa hapa kwenye majengo. Nadhani mtendaji anaweza akapewa barua muda wowote, lakini hiyo fedha afisa mipango amesema imeshaingia. Kwa hiyo sisi tukushukuru Mheshimiwa Mbunge pamoja na ofisi ya mkurugenzi kwa jitihada hizi za kuleta huduma karibu kwa wananchi wetu wa kata ya Kongowe.